Ndugu mwanafunzi, tumalizie sasa utanzu wa mwisho wa fasihi simulizi, maigizo. Katika maisha tunayoishi tunapenda sana michezo ya kuigiza. Hata hizi sinema, tuseme sinema, tunaita sinema, sinema la Kiingereza, filamu neno la Kiingereza, lakini hakuna, tumetoa tunatumia kama yalivyo. Tunahitaji sana vitu hivi. Matangazo ya sehemu kubwa kwenye redio au runinga ni burudani, ni fasihi simulizi. Ukitoa matangazo ya vifo, taarifa ya habari au matangazo ya mpira mbashara, matangazo mengine yanayobaki ni fasihi. Kutakuwa na nyimbo, muziki unapigwa pale, ni fasihi. Kutakuwa na maigizo, kutakuwa na vichekesho. Yote hivi viko kwa ajili ya kutupa sisi burudani, lakini pia tujifunze. Kupitia kazi hizi tunapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunaburudika humo humo na mafunzo tunayapata. Sasa maigizo ni nini? Ni masimulizi yenye utendaji. Maigizo ina vipera vingi sana. Labda nitaanza na kipera hiki hapa cha ngonjera. Ndugu mwanafunzi, ukiangalia kwenye ushairi ngonjera ipo tena. Kwa nini ngonjera inaingia kote kote? Nimesema maigizo ni masimulizi yenye utendaji. Ngonjera inayoonekana kwenye maigizo itabaki kule tu kwa sababu tatu tu. Na ngonjera iliyo kwenye ushairi itabaki kwenye ushairi kwa sababu itakuwa imekosa sifa hizo tatu tutakazozitaja. Kama ngonjera itasomwa tu na mtu mmoja bila kuonesha vitendo, basi itabaki kwenye ushairi. Lakini kama itasomwa ikiambatana na vitendo, kukawa na wahusika wanaopokezana, kukawa na mandhari maalum, yani mahali pa kutendea, basi hiyo ngonjera itaingia kwenye maigizo. Kwa mfano hapa kuwe na mkulima na mfanyakazi wanatambiana, kila mmoja anasifia upande wake, basi utaona kwamba hii ngonjera itaingia kwenye maigizo, kwa sababu mkulima atakuwa na jembe lake mkononi, labda huyu naye tuseme kama sio mfanyakazi basi atakuwa ni mfugaji na atakuwa na mifugo yake pale, kila mmoja atakuwa analingishia alivyokuwa navyo, kila mmoja anatetea upande wake, basi hiyo ngonjera itaingia huku, kwa sababu ngonjera ni mashairi kwa majibizano. Kipengele cha pili cha kipera cha pili cha maigizo ni utani. Tanzania tunao makabila mengi na kila kabila ina watani zao. Wachaga watani zao ni Wapare, Wakurya watani zao ni Wahaya. Sasa utani ni nini? Utani ni mizaha wanayofanyana watu bila kukasirika. Na utani huu una faida sana, kwa sababu watu wanaweza kusaidia katika shughuli zao. Mtu anapokuwa na msiba basi ataita watani, watamfariji, au anapokuwa na harusi basi hawa watani watafanya shughuli zote, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo faida ya utani ni kusaidiana katika shughuli mbalimbali. Kipengele cha tatu au kipengele cha tatu ni majigambo. Majigambo ni maigizo ya kujisifu. Na sifa kuu ya majigambo ni huyu kwamba huyu anayejigamba ambaye tunaita mjigambi huwa hashindwi. Yaani yeye ni mtawala daima. Na hutumia sana nafsi ya kwanza. Kwa sababu utakuja kutunga majigambo kidato cha pili, basi ufahamu tu kwamba majigambo ni maigizo ya kujisifu, ambapo huyu anayejigamba ambaye anaitwa mjigambi huwa anatumia nafsi ya kwanza na kuonesha mambo anayofanya yasiyo ya kawaida. Mfano, mimi ni mwamba, mimi ncha ya mkuki sipiki konzi, kama unabicha jaribu takiona kilichomfanya kuku kutotawaza baada ya kwenda haja. Kwa hiyo ataonesha umwamba ambao hashindiki. Hao ndio sifa ya majigambo, anatumia mimi, au kama Iwangi anasema sisi. Kipera kinachofuata ni vichekesho. Vichekesho tuliviona vingi sana, vinaitwa kwenye TV sasa ucheshi, ambako sasa watu wanafanya vituko wenyewe mnacheka. Basi hii nadhani haitakuwa na shida kwa sababu mmeshafanya maigizo mara nyingi ya ucheshi kwa ajili ya kuchekesha watu. Inaitwa vichekesho. Matambiko ni ibada inayoambatana na sadaka. Babu zetu kabla ya pale walikuwa wakipata shida wanachukua mbuzi ama kondoo na kwenda njia panda, na hapo wanatambika, wanamwomba Mungu, kondoo anachinjwa, mbuzi anachinjwa, basi mambo yao yanaenda vizuri. Hao ni matambiko. Lakini sasa swala la msingi hapa tunazungumzia maigizo. Mambo yote ya kweli yanapoondolewa katika mazingira halisi na watu halisi yanakuwa ni maigizo. Mimi hapa ni mwalimu wako na kufundisha.
Mimi hapa siigizi. Lakini kama natokea mwanafunzi akavaa uhusika wa kwangu, manake akaigiza sauti yangu, akaigiza uvaaji wangu na akaigiza umbo langu, wakati yeye sio mwalimu mimi ninayefundisha, na akajifanya kufundisha watu wengine, basi hayo inakuwa ni maigizo. Mimi hapa ni mwalimu. Kama nitavaa uhusika wa mchungaji ama shehe na nikatenda matendo yanayofanywa na hawa, japokuwa mimi sina sifa ya kuwa shehe ama kuwa padri, hayo ndio itakuwa maigizo. Kwa hiyo hata haya matambiko wanafunzi wanaweza kaigiza, mmoja akajifanya kama mganga wa kienyeji au mtaalamu fulani, wakafanya maigizo, basi itakuwa ni kipengele hicho. Miviga ni neno pana kidogo, lakini kwa kifupi nitasema ni shughuli zinazofanywa kwa malengo mbalimbali. Yaweza kuwa ni kusimika viongozi wa kijadi kwa mfano, yaweza kumaanisha ile mafunzo wanaopewa vijana wa kiume na vijana wa kike, kwa maana ya jando na unyago. Jando wanapelekwa watoto wa kiume kuandaa katika majukumu yao ya utu uzima kama baba wa familia, na unyago ni mafunzo yanayotolewa kwa wasichana ili kuandaa kwa majukumu yao ya kina mama katika ukubwa wao. Na kila kiongozi wa kundi ana jina lake. Kwa mfano, kiongozi wa jando ambao ni upande wa wanaume anaitwa Nyakanga, na upande wa wasichana kiongozi wao anaitwa Kungwi. Kwa hiyo mafunzo yanayotolewa yataingia katika miviga. Michezo ya watoto. Michezo ya watoto kila kabila nadhani wanayo, ambapo watoto wanashiriki kwa kucheza, kurukaruka. Nadhani maarufu tunazoea kama si kombolela naitwa, sijui jina lake lingine, lakini hii ni michezo ya watoto. Ile michezo ambayo inaita baba baba na mama mama. Michezo hii inakuwa na faida kwa sababu inajenga afya za watoto, inawaunganisha pamoja, inaibua vipaji vyao na pia inawafanya wawe jasiri katika shughuli zao mbalimbali. Lakini michezo hii ya watoto kama haitaangaliwa vizuri na kuwakinga wa watoto, yaweza kusababisha watoto hawa wakajiingiza katika vitendo vibaya, wakaumia na hivyo kuleta hasara. Kwa hiyo michezo hii ni mizuri kama kuna uangalizi wa kutosha. Ikikosa uangalizi basi inakuwa na hasara zake. Na nimesema vile kwa sababu, ndugu mwanafunzi, utaulizwa swali, eleza faida tatu ya michezo ya watoto na hasara tatu ya michezo ya watoto, au hasara mbili. Kwa lazima ujue. Kwa upande wa hasara nimesema kuumia, kujifunza tabia mbaya, na wakati mwingine kukata tamaa. Kama mtoto hafanikiwi, basi atakata tamaa kwamba mimi kile ninachokifanya hakiwezekaniki, atashindwa kuendelea na shughuli yake. Narudia ndugu mwanafunzi, jambo lililo muhimu katika kuzibainisha tanzu hizi ni kulitambua umbo la utanzu wa fasihi ili kuweza kubadilisha utanzu huo. Kwa kama ilivyoonyesha kwamba maumbo haya ndio yanayotofautisha kipengele kimoja na kipengele kingine, kwamba maigizo yataambatana na vitendo. Hapa basi inakuwa baki kuwa maigizo. Sasa tumeona kwamba ziko tanzu nne, lakini utaulizwa swali, fasihi simulizi ina tanzu za watu wazima na tanzu za watoto. Chagua tanzu tatu za watu wazima na tanzu mbili za watoto. Sasa ukichukua hesabu ya haraka haraka utaona kwamba tanzu ziko nne, lakini hapa kuna tanzu tatu za wazima na tanzu mbili za watoto. Mbona zinakuwa tano? Utanzu mmoja unaingia kote kote. Ni utanzu upi? Utanzu wa maigizo. Watu wazima wanaigiza na watoto wanaigiza. Tanzu za watoto itakuwa ni hadithi na semi. Watoto wanapenda sana ni semi, methali methali, hadithi hadithi, ndio tanzu zao. Wakati watu wazima tanzu zao itakuwa ni semi, itakuwa pia maigizo, na tanzu mwingine utakuwa ni ushairi. Kama ilivyoelezwa tangu awali kwamba fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Fasihi simulizi ina tanzu nne. Fasihi andishi ambayo inawasilishwa kwa njia ya maandishi ina tanzu tatu. Tanzu zake ni riwaya, ushairi ambao unaingia kote kote na tamthilia. Hivi vipengele viwili vya riwaya na tamthilia utavisoma katika madarasa yanayofuata mbele ya safari. Hapa sio sehemu yake. Hapa tutaki tu ujue kwamba kwenye fasihi andishi kuna vipengele hivi, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia fasihi andishi peke, fasihi simulizi peke yake bila kuhitaji hii fasihi andishi. Fasihi andishi utaisoma kidato cha tatu. Hapa tunahitaji tu ili kutofautisha, kwa sababu somo lililopita tuliangalia aina za fasihi.
Lazima tuguse kidogo kwamba hii aina ya pili ni ipi. Lakini sasa mada yako ni fasihi simulizi. Sasa tumalizie kwa kuangalia sifa pambanuzi za fasihi simulizi na fasihi andishi. Ni kwa namna gani fasihi simulizi na fasihi andishi zinatofautiana? Japo zote ni moja kama nilivyosema utangulizi kwamba zote zina dhima moja ya kumlenga binadamu na ubinadamu wake, lakini zinatofautiana kwa namna zinavyowasilishwa na jinsi ambavyo zinaweza zikahifadhiwa. Hapa nimeandika tofauti chache, lakini ziko tofauti nyingi sana. Tofauti ya kwanza, fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya mdomo na vitendo, wakati fasihi andishi yenyewe huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Fasihi simulizi ina uwezo wa kupokea mabadiliko ya papo kwa papo, lakini fasihi andishi haiwezi kupokea mabadiliko ya namna hiyo hadi toleo lingine itakalofuata. Tofauti ya tatu, fasihi simulizi huhifadhiwa kichwani, lakini fasihi andishi huwasilishwa au huhifadhiwa kwa njia ya maandishi. Fasihi simulizi ina msimulizi na msikilizaji, lakini fasihi andishi inaye mwandishi na msomaji. Tofauti nyingine, fasihi simulizi ni hai, kwa maana inaambatana vitendo na inaenda na wakati. Fasihi andishi sio hai. Fasihi simulizi ina muundo sahili, yani muundo wa moja kwa moja, lakini fasihi andishi mara nyingi muundo wake ni changamano. Na tofauti nyingine ambayo tutakuongezea hapa, fasihi simulizi ina tanzu tatu, ina tanzu nne. Ina tanzu nne. Fasihi simulizi ina tanzu nne. Ina hadithi, semi, ushairi na maigizo, ambapo fasihi andishi inazo tanzu tatu tu: riwaya, ushairi na tamthilia. Ndugu mwanafunzi wa kidato cha kwanza, naomba nikushukuru kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki na nikukaribishe tena kwa vipindi vinavyofuata. Asante sana.